Today, my dear, just pay attention. Today we are going to learn about the six success demands in your life. You can never passing through without obeying these demands. So that make sure you subscribe and like and comment my channel. Without wasting the time, let me go through those demands. The first is discipline and the consistency effort over the time, even when you motivate the wonders. Second, persistence. You must be able to keep going despite your failure, rejection, or setback. Number three is about focus. Concentrate on what true matter, avoiding distraction. Number four is about training there, or sometimes you can call growth mindset, man. Always improving, adapting, and being open to the fresh mark. Number four, courageous. You must be courageous to winning and take risk to make the bold decision and the face fair. You must win. Yeah. Number six is about consistency. The small repetition action compound in the big results. The small repetition action compound into the big result. Overnight success is my means. You must consistency in hiding, driving on all real success. All you like to this, make sure that you subscribe and like in my channel. Thank you. Karibu sana mwanafamilia katika chaneli yako pendwa. Usisahau kulike, comment pamoja na kushare ili mwanafamilia uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokana katika chaneli yangu. Leo mwanafamilia, tunaenda kujifunza vitu 10 vinavyotufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vitu 10 vinavyotufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, neno la Mungu litakuelekeza. Jambo la kwanza mwanafamilia, bila kupoteza muda, imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Jambo la pili mwanafamilia, kuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 12 hadi mstari wa 16, neno la Mungu linasema Roho wa Mungu huwepo ndani ya waumini na huwasaidia kumwabudu Mungu kwa uongozi wa kiroho. Jambo la tatu mwanafamilia, kujua neno la Mungu, tunasema Biblia. Yohana, ukisoma Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 17, neno linakudirect au linakuelekeza. Ibada ya kweli inatokana na maarifa ya kweli kwa Mungu tunayemwabudu kwa kweli. Hilo linasema. Lakini kingine mwanafamilia, kuwa na moyo safi mbele za Mungu, toba ya kweli na kutubu dhambi, kuwepo na mahusiano mazuri ya Mungu. Ukisoma Zaburi sura ya 51 hadi kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 12, neno linakuonyesha.
Lakini kingine, mwanafamilia, ni kutii, kumtii Mungu, kuwa na utii. Ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia sura ya 15 hadi kuanzia mstari wa 20. Welcome, welcome to my channel. Today, I'm going to talk about different things. So, my dear, especially historian, just welcome, squeeze just across so that to make sure that we are traveling together. Today, we are going to discuss about why most of people, especially in Africa, demand revolution. Remember, revolution is not comes just like a night dreams. That is need process. Number one, systematic injustice. Number two, my dear, the lack of political representation. Number three, economic hardship. Number four, repression and violence. Number five, culture and all identity, national identity. Number six, the spark or triggered events. Number seven, the hope and the vision for change. Man. The revolution injustice about age. It is also about the hope. The people demand revolution because they are revolut, their needs, or they believe a better system in position. Let us see the historical examples. The country which undergo revolution in different time maybe. Let us see the first is about the French Revolution, which was caused by the triggered by the inequality, food shortage, and lack of representation. Let us see also Russian Revolution taking place in 20th century, also caused by the